Wawili wenzangu walikufa wote pale Mount Meru. Mchungaji wangu Sosi aliniombea sana kanisa. Lakini baada ya siku 9 nitoka salama. Lakini pia mwaka 70 na ngapi, 80 na ngapi ile? Ya, kuna watu walikuwa wamejiandaa kuniua, kunichoma kisu. Sasa niliitwa kwenda mahali, waliniita tu kwenda mahali tukakutana kwamba tuna issue ya kuzungumza. Nikiwa kituo cha kupanda basi, nilisikia Roho ananiambia nibadilishe nguo, nikavae nguo nyingine. Sasa huo ndio ulikuwa ukombozi wangu. Kwa sababu nilikuwa nimefika pale Namanga, wakawa wamemuua mtu mwingine aliyekuwa amefanana na nguo nilizokuwa nimevaa. Maana yake walipewa taarifa kwamba amevaa nguo fulani. You see? Kwa hiyo na hesabu ni matukio ambayo kwangu ni salama. Ukiondoka hela ya kijeshi ya kivita, nilikuwa kukanyaga bomu, nikakata kidole changu kimoja. Mimi kidole changu kimoja kilishikatwa kina kidole changu kimoja, mke wangu alikuja kukiona wakati tumeoana. Akaniambia unaona kidole kimoja, sema ni je ni nani? Ni vita.
Kipindi hicho ulikuwa umeokoka,
Wakati na hiyo mguu nilikuwa nimeokoka tayari. Ilikuwa ni Msumbiji mwaka 85. Na mimi nimeokoka mwaka 80. Yeah.
bomu lilipuka,
Nilikanyaga anti-tank mine. Nilikanyaga kwenye uwanja wa vita.
kalipuka likakukata kidole.
Kwa hiyo nitakiwa nife niwe vipande vipande. Kwa hiyo katika kidole kimoja ni uponyaji tu wa kimungu. Sasa hiyo na hesabu ni matukio ambayo Mungu amenilinda. Muujiza mwingine ni juzi wakati nimeumwa sana corona. Wenzangu wamekufa wengi pale Muhimbili. Nimekaa siku 21 nimepumulia mashine na askofu mkuu nilimwaga kwamba mimi sasa siwezi kutokana na matukio ya nyuma kule nimeponaga ponaga yale. Hii sasa lazima nitakufa tu.
Ukaona ni safari
Hii ni safari ya mwisho kabisa kwa maisha yangu. Lakini nashangaa pia na yenyewe nimerudi. Ndio niko hapa sasa naongea na ninyi. Nafikiri ningekuwa ni hadithi nyingine. Sasa haya ni matukio ambayo siwezi kuyasahau. Lakini nakumbuka pia wakati natoroka nikiwa mdogo nyumbani. Babu yangu mzaa baba wakuwa wanapenda sana. Mama na mimi nilizaliwa katika mfumo ambao haukuwa sawa na watu wengine. Kwa sababu baba yangu na mama yangu walipooana familia zile mbili hawakupenda. Ukoo mama yangu hakupenda mama yangu aolewe na baba, na ukoo baba hakupenda baba yangu amuoe yule mama. Lakini wenyewe walikutana machungani. Kwa hiyo akiwa machungani wakapendana. Kwa mimi nikazaliwa kwa mfumo wa mama na mama wamependana akiwa anachunga ng'ombe. Kwa hiyo ndio mama ikabidi waoane kwa sababu mimi mama yangu alipata mimba wakiwa wanachunga. Sasa tendo hilo kizile familia zilikuwa corrupted. Kwa hiyo babu hakunipenda. Kwa hiyo walinitumiaga nyoka niue nife nikiwa mdogo.
ukiwa mdogo.
Sasa yule nyoka aliniumaga na nikawa kama nimezimia. Sasa kuna mzee ambaye alikuwa ndio mfalme wale nyoka, aina hili jina Swila. Swila inatokana na nyoka. Ile jina mimi nipewa kwa sababu ya hayo matukio ya hiyo nyoka. Ni jina la babu kabisa. Kwa yule babu, yule mzee akaja kanipa dawa, yule nyoka aliyeniuma akafa, mimi nikapona. Kwa hiyo tukio nalo nasema kuna nyoka aliyekufaga, mimi nikapona. Kwa hiyo ninaona kama kuna ulinzi wa Mungu na kuna deni la kufanya mimi kwa Mungu zaidi. Na ndio maana naonaga maisha yangu kwamba yale maisha nikahesabu kwamba nilikuwa nimeshakufaga. Kwa hiyo maisha naona ni zaidi. Naona kwa nini basi mali yangu na maisha yangu nisatumikie kwa Mungu tu, kwa sababu mimi sikuwepo. Haya maisha ni ya ziada kwa Mungu. Kwa hiyo natumika kwa Mungu kwa sababu kuna ulinzi mkubwa ambao amenipa toka huko nyuma. Maana ningekuwa sipo, ningekuwa nimekufa nikiwa mdogo. Wakati ule nyoka, ningekuwa nimekufa kule jeshini. Wakati wa vile vita ningekuwa nimekufa na yale masumu, ningekuwa nimekufa na watu wanachoma visu, ningekuwa nimekufa na hiyo corona. Sasa kuna kusudi la Mungu ambalo bado. Kwa hiyo kwa nini situmike? Kwa nini situmie mali na ambayo napata nitumie kanisani? Actually hata washirika wanaelewa kwamba mchungaji mkimpa hela itarudi kanisani. Kwa hiyo kama wanataka kunipa zawadi, wanipagi hela. Wananunuliaga kitu.
Maana unajua hela yote itaenda kanisani.
Itanunua vyuma vya kufanyia kitu fulani, itapenda kubomoa mawe. Walishaona sema wanakaa kabisa wazee wa kanisa wanajadili. Kwa sababu mzee tusimpe hela. Tumuulize mke wake kuna shida gani kule nyumbani. Kwa hiyo anauliza kama juzi chama cha WWK wakasema baba amejenga nyumba lakini hana fence. Tukimpa hela hatajenga fence na ujenzi huu ataleta hela kanisani.
Bora tukamjengea.
Kwa hiyo wakaanza kunijengea fence.
Katika yote haya baba, umemjifunza nini Mungu?
Mimi Mungu mpaka sasa hivi sijamuelewa. Mungu waga sijamuelewa. Nimejifunza tu kitu moja, ni vizuri tu Mungu kumwamini na alafu na kumwabudu, mengine mwani mwachie. Lakini ukitaka kujifunza kumuelewa Mungu haeleweki, kwa sababu kuna wakati mimi naweza kugombana naye kwamba kuna vitu mimi natamani vifanyike.
Alafu yeye mimi anifanikishi kuvifanya kwa sababu na alafu nataka kwa ajili yake. Mfano nikiwa Msasani tuliwahi kugombana naye. Nilimwambia mimi kanisa kwa nini wengine hapa watu wengi wenye uwezo? Lete watu wenye uwezo tujenge kanisa hapa tufanye hivi. Siku moja nikawa nimelala usiku nikaota ndoto ngumu sana. Nikaota jamaa moja babe limebeba mfuko wa simenti wa kilo 50. Alafu kuna katoto kalikuwa kanatambaa. Ile jamaa inataka kukapa kabebe, kanambia we anukubebe hili. Sasa mimi nikawa nikamfuata bana, huyu hawezi kubeba mfuko wa simenti atakufa. Akasema niache nimpa atabeba tu. Tukagombana ile jamaa, tukagombana kweli, huwezi kubebesha. Alafu nikashtuka. Mimi hapa nikalala. Kasema nasema, kwa nini asibebe? Kwa sababu na wewe unataka kubeba mfuko wa simenti kwa sababu bado unataka kulingana makanisa ya miaka 80, miaka 20, miaka 30. Wewe ndio unaanza tu mwaka mmoja Msasani. Kanisa ni organism, linakuwa hatua kwa hatua. Ni kama mtoto mdogo anaanza na mwaka mmoja, anatambaa miwili, mpaka abebe mzigo ana miaka 10 na basi ikabidi niwe mpole kwamba kumbe anataka kubeba mambo makubwa wakati haujafika. Kwa hiyo naona sasa hivi Mungu umefika wakati kwamba nimeweka makubwa, sasa hivi nimejenga jengo kubwa hapa. Sasa ule muda ambao nilikuwa nataka Msasani ulikuwa bado umekuja kutokea Mwanza.
Tupe ushuhuda sasa wa ili jengo. Naona una mjengo mkubwa hapa wa kisasa, gorofa. Hebu tupe ushuhuda vile ambavyo Mungu amekuwezesha mpaka ukaanza kazi ya Mungu hapa mpaka hapa ulipofikia.
Nilikuja hapo mwaka 2017 mwezi wa 3 tarehe 24 uongozi wa taifa ulinikabidhi hapa. Nilikuta hali ya mazingira ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na wachungaji walikuwa wameanza, walikuwa wametengeneza mazingira mazuri sana. Walitengeneza ingawaje walikuwa hawajafikia yale mambo. Sasa nilipofika mimi nikaona nianze kutafuta mashirika ambayo yanafanya kazi na makanisa. Kwa hiyo nikakuta kulikuwa na shirika la Compassion, lakini wakati huo walikuwa wameshaondoa kituo chao hapa kwa sababu kulikuwa na wafanyakazi walikuwa wamefanya uharibifu. Nikazungumza nao kusema nitakuwa waaminifu, wakanijaribisha, wakagundua nimefanya kazi kwa uaminifu. Baadaye wakatupa tena kitengo kingine cha kutuletea cherehani na watoto, tukanunua kwa uaminifu. Baadaye mtu mmoja katika kituo cha Compassion akaniambia niandike mradi, kama kanisa mnaweza mkajikomiti tuandike mradi. Ndio nikasema mimi nitaandika, tutajenga gorofa. Watu wakapiga kesa na mchungaji, mawe haya huwezi kujenga gorofa na mawe. Kulikuwa na mawe sana hapa. Nafikiri baadaye mtaona ile bama ambayo tumeitengeneza kwa hali kutokana na hali ya uwanja uliokuwepo, hatua kwa hatua mpaka kufikia kujenga. Mimi nikasema tunajenga kwenye mawe haya, tunajenga. Kwa hiyo tukaanza na shilingi 150,000 kwa imani. Tukajenga, tukaamua tutajenga
Yaani hapo ni mna 150,000.
na nusu. Na tukaambia 150,000 tunajenga gorofa. Washirika walikuwa wanacheka sana. Tukaanza kutafuta namna kutafuta watu wa kubomoa mawe. Ile inaisha. Sasa watu wakaanza kutokuja kanisani.
Maana wanaogopa sasa.
Wanaogopa sasa watu wachache. Nikamwambia na wanaoacha kuja kanisani ni watu wengine wenye uwezo tu wazuri. Sasa mimi nikaanza kuanza mfano kutafuta nakaa wapi. Nikachunguza nyumba zao zote nikazikuwa na zilipo.
Kwa hiyo baada ya hapo ujenzi ukaanza sasa.
Kwa hiyo hawa ndugu zangu Compassion International wakatuambia, ndio wasema tukae na kamati yangu tuunde kamati sasa. Wakatuletea milioni 150 za kwanza, na kanisa nao tukapata kama milioni 60 na kitu hivi. Tukaenda hili jengo tumejenga jumla kama milioni 200 na kitu hivi mpaka ukijumlisha na nguvu kazi kama milioni 300 na kitu hivi. Lakini watu wa serikali wametathmini jengo ni milioni 990 yani hapa tulipofikia kiwango hiko watu 900, lakini sisi tumetumia milioni 300 na kitu.
Milioni 100. Yaani kwa hiyo
Walikuja watu wa serikali kufanya kunani kufanya, wanasema wale watu wa CIG walikuja kufanya, wanasema nini ile unapofanya ukaguzi wa mahesabu ya serikali,
wanafanya
walikuja kutukagua matumizi, ujenzi, gharama zake ni kiasi gani. Tukaambia hawakukubali, hawakuamini. Tukaambia ndio tuliotumia sisi. Wakasema basi tumekubali kwamba kuna watu waaminifu kwenye nchi, serikali, watu kuna waaminifu kwenye makanisa.
mpaka wameweza kusevu shilingi milioni 600.
Waaminifu. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Lakini bado tunaendelea, Mungu akisaidia kupata hela nyingine tutaendelea kwenye kujenga. Ya. Tunaomba na neema yenu mtuombee, lakini pia akipatikana watu kusaidia, watusaidie. Sisi tuko tukutumia hela vizuri tu, hatuna matatizo na hela. Tulishaacha hela. Niliwaambia kama tungekuwa ni kuiba hela tungeiba serikali zilikuwa nyingi. Hawezi kula hela za watu wa Mungu wanaotoa kwa ajili maskini. Nataka wafanye kwa ajili ya kizazi. Ya, ndio maana tunataka tutengeneze mnara wa kumbukumbu ya washirika waliotabika kipindi tunakokota mawe hapa uwepo kwenye jengo hili. Sema tu tulikuwa tumewapa tenda hiyo, wamechelewa kutengeneza vizuri, lakini tutakuja kuweka baadaye.
Wakati unaanza, wakati umefika hapa ulikuwa na washirika wangapi na mpaka kufika sasa hivi umefika?
Nilikuta washirika 92 waliokuwa kwenye maandishi, lakini walikuwa na ushuhudi bado walikuwa na 64, 65. Ya, sasa hivi tuko 270 na tunakaribia 300. Kwa hii miaka 4 5. Ya.
Kuna mchungaji pengine anakutazama sasa hivi, unazungumza nini kwa mchungaji kumtia moyo ambaye pengine na yeye yuko kwenye wito, yupo kwenye utumishi, labda pengine na yeye anapitia changamoto za kiutumishi, za kihuduma?
Ya, wachungaji wenzangu najua wanapita mapito mengi kama mimi, lakini hii kazi tunatiana moyo kwa sababu yuko Mungu. Kwa ujumla ukweli kazi sio zetu. Niliwahi kuambia wachungaji wakati nafundisha chuo cha kupanda makanisa, nikawaambia mchungaji ni kafara ya Mungu, na ninaomba leo nirudie. Ukishakuwa kwenye wito kama mchungaji, wewe ni kafara ya Mungu. Mungu amekutoa kafara kwa ajili ya watu wengine, kwamba wale watu wengine wanufaike, wapate chakula, wapate kuombewa, wapate kulishwa neno. Wewe unatumika kama kafara, lakini mwenye kulindwa sana na Mungu. Unalindwa sana na Mungu kwa sababu wewe ni chombo cha Mungu. Sasa ukishajua chombo cha Mungu, tumika tu kwa uaminifu. Mungu ataweza kufanyia mipango yake mikamilifu. Ana kalenda yako. Sisi tunasumbuliwa na wakati. Ningetamani jambo hili nifanye jambo fulani, ningetamani na mimi niwe na nyumba na gari, kama wachungaji wengine wana majengo makubwa. Hapana, ni wakati tu. Wewe huwezi kujua kwa nini leo na jengo kubwa. Kwa nini wana watu 1000, 2000. Pale mchungaji wangu Sosi Kijenge sasa hivi wana watu kama karibu 6000 hivi. Lakini kanisa limeanza mwaka 79 pale Kijenge. Na mimi leo nataka niwe na watu 5000. Wakati mimi wito wangu ni wa mwaka 97. Mwenzangu wito wake ni wa mwaka 70 na. Kwa hiyo kanisa la mwaka 79 na mimi siwezi, lazima wachungaji wanaoanza tuelewe katika hatua hizo. Pamoja na moto wa uamsho, pamoja na miaka 10 ya mavuno iliyopita na moto wa uamsho tulionao sasa hivi, lakini zipo strategically, zipo hatua. Zipo hatua. Wanasema kuna usemo wanasema development is not event, is a process. It's not an event, it's a process. Kwa hiyo maendeleo ni hatua, sio tukio tu. Umeanguka pu, unakuta kuna magorofa yanaota. Hapana, ni process. Kwa hiyo wachungaji wenzangu wasione kwamba hapa kuna process na kuna neema itatokea tu. Kama mimi sikutegemea kwenye mawe hapa kama itatokea hiyo neema, nimeanza kuamini. Hata ukiniambia kuna wakati nilifika mahali nikasema ningejua nisingeanza. Kuna PF wangu kwa klasa ya Mwanza, niwahi kumwambia ningejua hii jambo litakuwa hivi nisingekubali kupokea milioni 150 kwa ajili jengo sababu zinanitesa. Akasema usiseme hivyo mchungaji, akasema usiseme hivyo, ni neema, Mungu atakusaidia. Usiseme hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapata hela, unaona kama inakuta sababu haifikii malengo unayotakiwa. Ya, na mimi nikiona hela ni ndogo huwa nawapanga wengine wafanyie kazi. Kwa sababu nione inanitesa kuwaza. Kwa hiyo nawatia moyo wachungaji wenzangu. Wapo niliowaona, yuko mchungaji mmoja pale Dar es Salaam, mchungaji Kalinga kule Chanika, anajenga jengo kubwa, ameanza vizuri, nawatia moyo. Wapo wachungaji wengi ambao nawaona wanaendelea na kazi za ujenzi, nawatia moyo sana waendelee vizuri. Wapo Morogoro naona alikuwepo rafiki yangu kijana wangu, tumeanza ushirika pamoja, Askofu Msuya, tulikuwa Arusha pamoja, wana CA, majenga jengo kubwa. Ni kwamba zipo hatua, na Msuya amekaa miaka mingi pale Morogoro. Kwa hiyo haki wa kujenga hilo jengo, na singejenga ningemshangaa pia. Ya, Na wapo, yupo askofu wangu hapa, makamu askofu Mbuke ajenga, wapo wanajenga majengo makubwa, ni hatua. Na mimi najiona kama nilikuwa nimechelewa, lakini na mimi naendelea. Ni wakati upo wa Mungu. Asanteni sana.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen, nashukuruni sana. Amen.
Na mtazamaji, huyo ni mchungaji Swila Samson Swila. Bila shaka utakuwa umebarikiwa na ushuhuda wake mzito sana. Umeona kule Mungu alikomtoa, lakini umeona namna ambavyo pia Mungu amekuwa akimtetea na amemlinda pia katika matukio mengi magumu na mazito sana, ambayo amesema kama sio Mungu kwa kweli pengine maisha yake leo yasingekuwepo. Lakini ameendelea kumshukuru Mungu na kumwona namna ambavyo Mungu amekuwa akimtetea pia hata kwa familia yake, hata kwa kanisa ambalo Mungu amempa, bado ni Mungu, ni mkono wa Mungu umekuwa pamoja naye. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Hii ni NYTV. Nikuendelea kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ya NYTV ili uendelee kuhabarika kwa habari na matukio mengine zaidi na shuhuda hizi za kusisimua sana ambazo huwezi kuzipata kwingine zaidi ya hapa channel bomba kabisa ya NYTV. Mpaka wakati mwingine, endelea kubarikiwa.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu. Wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.